Kama kijana hivi.
Yeah.
Ah, washikaji wengi sana ambao mlianza na wao ile kipindi bwana fulani nyinyi mnaanza game, kumbuka kwamba gospel bwana ilikuwa inapigwa, yani ungepita simu yote bwana pale concert zilikuwa zinapigwa ma gospel sana.
Yeah.
Unaingia mpaka kwenye TV bwana, siku haingeisha kabisa. Yani ungepata kwamba music nyingi sana ambayo ingepigwa that time kwenye TV zilikuwa gospel sana.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Baada ya pale washikaji wengi sana wakaondokea sana, akina Bahati walikuwepo, akina Willy Paul wakaondokeaga kabisa.
Yeah. Mm.
We bado umeshikilia bado kwenye game sana.
Yeah, man.
Do you think kuna kitu kipi ambacho kimekushikilia sana mwanangu bwana, hutaki kuchange mind?
Ah, ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Mm.
Na wale pia wameondoka, siwezi wakashifu ama nini, kila mtu ana sababu zake.
Yeah. Mhm.
But for me tu mi ni Mungu naweza sema amenishikilia.
Yeah.
Na yale malengo nilikuwa nayo nikianza kuimba gospel music bado sijayatimiza.
Yeah.
So for me nataka kuyatimiza. Na si ati nikiyatimiza nitahama, but for me niko tu like nataka kushikilia ili nifanye kazi.
Yeah. Au sio?
Na wasa wanashinda wakisema sijui wasanii wa gospel tuko wengi.
Na
Tupo wengi, wasanii wengi chungu mzima. Maybe tu ni hizo challenges kidogo. Na msukosuko huko kila mahali.
au sio?
Yeah.
Baadhi ya wenzako fulani akina Jabidii, akina Timeless Noel, juzi alishaizungumzia bwana kwamba wanataka kuwatafuta.
Yeah. Mm.
Alizungumzia, wakazungumzia kwamba wanataka watu watafute wale wa ndugu zetu tayari bwana ambao walikuwa wametokea akina Bahati wale tena, kwamba tunataka tuwatafute tuwarejeshe tena kwenye ufalme wa Mungu tena, kwamba tuwarejeshe tena kwenye gospel industry pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulikuwa miongoni mwao ama ilikuwaje?
Si kuwepo really, na I think it's a good thing kuwataka kuwarudisha.
Yeah. Yeah.
But first of all kuna vitu mbili. Kuna gospel industry na kuna ufalme wa mbinguni.
Yeah.
Ufalme wa mbinguni hauwezi jua.
Yeah, man.
Mitume kana wewe Manucho hapa, pengine Manucho umeokoka kuniliko.
Au sio?
Sijui kama unaelewa, lakini siwezi jua kwa sababu Mungu ndiye anapeleleza mioyo ya binadamu.
Nakuelewa mazi. Mhm.
So kurudisha mtu katika kingdom ya heaven, mimi hiyo sijui. Huwezi jua.
Ngumu sana.
Pengine mtu ameokoka tu bado, maybe tu ni ngoma anaimba. I don't know.
Yeah.
Cha pili, kurudisha mtu kwenye gospel industry, I think zote ni Mungu anafanya.
Mhm.
Sidhani kuna kitu ambacho for me the best thing naweza do ni kuambia msee, ni kuonesha msee love.
Yeah.
Like ile mbaya ni kuja huku nikiwa katika hizi maredio na nini naongelea mandugu zangu mbaya nafanya nini, that's one I will not do.
Yeah.
But in terms of kutry kuhimiza mtu sana arudi, yeye ndio only Mungu ndio anaweza fanya mtu arudi, right?
Mhm. Au sio?
Na mi najua for sure, I can tell you this, naweza sema hapa Radio 47, kwanza hapa ni pazuri, mna record video na audio, yani audio visual.
Yeah.
Is that for sure in the coming years utaona wasanii ambao walitoka, utaona wakirudi.
Aha.
And not, hawatarudi because ya binadamu, watarudi because of ya inaitwa himizo ambalo litatoka katika Roho Mtakatifu.
Au sio? Eh.